اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما طولتها سماء، لم يساوك في علاك وقد حا لسنا منك دونهم وسناء.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Mwenye burda alitunga hii burda. Alipotunga burda akaona kwamba wata nimuoneshe mamangu hii burda. Alipofika mamake akamwambia, mbona hii ni lugha ya wanawake? Lugha gani? Bado. Akatunga Hamzia ambayo kwamba imefika kilele ya uhodari wake. Hiyo burda, hii burda tusomayo si lolote si chochote kwa Hamzia, lakini burda imepata wanazuoni wengi sana kuitilia sherehe. Ukitaka kujua ukubwa wa mtu ni kuthaminiwa na wakubwa. La yaarifu alfadl illa ulul fadl. Maimamu wote kina Zakaria al-Ansari wameitilia sherehe, kina Ibn Hajari wameitilia sherehe, wanazuoni wakubwa wakubwa kina Ibn Malik wameitilia sherehe na wameikubali. Na ni kitu kimoja ambacho chasomwa ulimwengu mzima. Hakuna mahali utakwenda. Mmoja Dr. Ali Albar alituambia amezunguka kila mahali, amekwenda West Africa ameona burda ya somwa, amekwenda South Africa ameona burda ya soma, amekwenda Sri Lanka ameona burda ya somwa, amekwenda India, kila janibu za India kuna burda ya somwa. Kila mahali ulimwenguni imeenea. Na hii ni kwa nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi katika Hamzia asema Busiri, kaifa tarqa ruqayyaka al-anbiya'u, vipi watapanda mapando ulopanda wewe? Vipi mitume itaweza kupanda ulipopanda wewe? Wewe ulipandishwa juu kabisa. Kaifa tarqa ruqayyaka al-anbiya'u, kupaa kwako hakuna namna ya kuweza mitume yoyote kuweza kufika pale wewe ulipofika.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Jibrili alipokuwa yuko na yeye, alifika mahali Jibrili akakoma.
Akamwambia, ya Jibril, mahali kama hapa ndio humwata mtu rafiki yake, humwata rafiki kwenye mahali kama hapa. Akamwambia, wewe ukenda mbele utapasa, wewe nitateketea.
اللهم صل على
Ndio Busiri akamwambia, fahusta kulla fakharin ghaira mushtarakin, wewe ulipata kila fahari bila kushirikiana na mtu yoyote, ulikuwa peke yako. Hata Jibrili alikuwa hawezi fika pale ulipofika wewe. Fahusta kulla fakharin ghaira mushtarakin wajusta kulla maqamin ghaira muzdahami, wewe umekusanya mahali kote ulipokwenda hukusongeka. Umeiona pepo, umeiona moto, umeona kila kitu, umefika mpaka wewe ni kaba kausaini au adna.
صل على سيدنا محمد.
Umekuwa wewe na Mungu ni hapa kwa hapa, bampa tu bampa.
صل
Umefika mahali ambapo hawezi fika mtu yoyote. Fajusta kulla maqamin ghaira muzdaham wabitta tarqa ila an nilta manzilatan, wewe ukaenda ukafika ila an nilta manzilatan, ukapata cheo mahali min qabi qausaini, ulikuwa wewe na Mwenyezi Mungu ni qaba qausaini, kama uta vile ile closeness wewe na Mungu ilikuwa ni kama ule uta mkuki ule na nino ngao yake ile. Kisha Mungu akatuambia thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna. Kisha Mungu atuambia ma zagha albasaru wa ma tagha laqad raa min ayati rabbihil kubra, hakika ameona kila kitu. Wajusta kulla maqamin ghaira muzdahamin wabita tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam tarumi. Akasema, akaendelea kusema Busiri aliposema lam yusauka ya samaan, wewe ni wingu. Manake samaa ni kila kileko juu. Kullu ma alaka wa fawqaka fahuwa samaa. Amemwita mtume samaa, yuko juu yetu. Ma tawalatha samaa, hakuna samaa nyingine zaidi yako wewe,
على سيدنا محمد.
hakuna. Wewe si kitu ambacho weza kufananishwa.